Asante sana watazamaji na Saadat TV Online. Tuko Sabasaba maonyesho, lakini hapa nimekutana na kiongozi wangu mkubwa kabisa. Mimi simjui, ndo mara yangu ya kwanza, lakini kashaisikia Gangana na Saadat TV inafanya maajabu yake kurusha haya mambo ya wanyama duniani. Sasa basi atajitambulisha kwa jina yake, anaitwa nani na ana cheo gani, na hapa atatuelezea mambo mazuri kabisa. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, habari ya saizi bana?
Safi, habari za siku?
Nzuri tu.
Shikamoo.
Marhaba, mnaendaje?
Mimi nashukuru mzee mwenzangu.
Ndio bana.
Ehe, bwana, sisi ni Saadat TV na Gangana TV.
Karibuni sana.
Tuko hapa Sabasaba maonyesho.
Ndio.
Tumekutafuta sana, tumekutana na wewe hapa.
Sawa sawa.
Tunaomba tuelezee watazamaji wetu na Watanzania kiujumla.
Kwanza niombe msamaha kwa sababu tulikuwa na shughuli kidogo ya kitaifa kule uwanja wa ndege.
Sawa. Sawa.
Muda sio mrefu tumeachana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nikaona nije huku kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu.
Ndio. Sawa.
Si hili eneo unaloona liko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, lakini chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio. Sawa.
Mimi kwa jina naitwa Mhifadhi Mkuu Twaha Twaibu, ni afisa mahusiano wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ndio. Sawa.
TAWA tuna kanda tofauti tofauti. Kuna kanda ya Dar es Salaam ambayo unachukua mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani.
Sawa.
Kuna kanda ya kaskazini, kuna Arusha, kuna kanda ya kaskazini mashariki, kanda ya magharibi. Kwa hiyo ziko nyingi. Kwa hiyo mimi niko upande wa Dar es Salaam, Morogoro. Hii eneo unayoona kama sasa na nyuma yangu unaona kama kuna wanyama mbalimbali.
Sawa.
Hawa ni wanyama pori hai. Tunawaleta hapa uwanjani ili kujaribu kuelimisha wananchi waweze kuelewa, vijana wetu wa shuleni.
Ndio.
Mara anasikia oh, nauliza pundamilia anafananaje?
Ndio.
Anamuona kwenye TV tu.
Sawa.
Lakini hapa unamuona live.
Sawa.
Kuna hawa wanaoita pofu, hao ni Eland kwa neno la Kiingereza.
Ndio.
Vile vile kuna wanyama kama simba. Pale utakapoenda lile banda la simba utakuta na simba dume na simba jike.
Sawa.
Na watu wengi wanajichanganya. Na wale mtakavyoona sasa hivi ni simba ambao bado vijana.
Sawa.
Ukiona vibao utafikiria labda wote wanafanana, lakini tofauti ni kwamba dume linakuwa na manyoya manyoya kwenye shingo.
Sawa.
Lakini jike inakuwa na manyoya, yale manyoya yanaitwa mens kitaalamu. Na hii ni wapi kisa kimoja ilitokea huko kusini miaka ya nyuma.
Ndio.
Watoto walikuwa shambani wanalima na nini, sasa wakamuona simba na wakujua kama ni simba, wakaita mbawala. Wakaita jamani, wakaanza kumpiga mawe, wanamfukuza ile mbawala mbawala mbawala. Mama akaja mmoja sasa, jamani, huyu sio mbawala huyu. Huyu ni simba. Mzee mmoja sema haiwezekani, huyu sio simba. Simba anakuwa na manyoya. Kumbe wakasahau kwamba yule simba ni jike.
Sawa.
Jike halina manyoya pale.
Sawa.
Kwa hiyo bahati nzuri akaja mzee mmoja akamwambia, bwana jamani, kimbieni huyo simba atawamaliza. Na tabia za simba ni kwamba majike ndio yanawinda.
Sawa.
Kule polini unakuta madume yanakuwa yanalinda familia, watoto na nini, lakini unakuta majike yanatoka pale kwenda kuwinda.
Sawa.
Madume yanakaa. Na yakileta chakula kile linaanza kula dume. Linaanza kula dume, nikimaliza watoto afu jike mwishoni. Kwa hiyo tunawapa elimu wananchi kwamba jamani, mkiona simba mwenye manyoya ni dume, lakini kama ana manyoya ujue kwamba ni jike. Vile vile kunao pale aina mbalimbali za nyoka. Kuna chatu pale ambao ni nyoka mkubwa duniani, ambao yule chatu kawaida yeye anaua kwa kukamata kwa nguvu. Labda mbuzi anakula kula na mkamata na nyonga nyonga afu anakuja na meza. Tunao mamba pale, mamba nafikiri mmeona pale.
Tumeona.
Na hao mamba ya makazi yao sana kwenye maji.
Sawa.
Unakuta muda mwingi yuko kwa majini, lakini mamba ana uwezo wa kukaa majini hata saa nzima. Ila usiku unaweza kumuona anatoka nje, lakini unashangaa kwa unamuonaje? Ukipiga tochi yale macho yake yanatoa mwanga. Unajua kwamba pale kuna mamba. Unaona? Na mamba kama amekamata bahati mbaya amekuzamisha, kitu cha haraka sana, kama una ujasiri ukusudi akuachie, minya yale macho yake. Wewe kama una kidole tafuta macho, minya kwenye upande wa macho, atakuachia. Na kama labda umeshindikana kabisa, una kisu mfukoni, choma chini ya tumbo, upande wa tumbo, sio kwenye magongo, upande wa tumbo ni laini, kisu kinaweza kaingia akakuachia. Lakini ukichoma kwenye mgongo, magamba yake ni magumu sana.
Okay.
Kwa hiyo naambia wale wananchi ambao wanaishi kando kando na mito wanao matatizo ya mamba, inavyotokea imetokea bahati mbaya amezamishwa kwenye maji, wachukue hizo tahadhari.
Asante.
Kwa hiyo kwa ufupi naweza kusema hivyo.
Mheshimiwa, umesema hao wanaitwa wanyama gani?
Hawa ni pofu, Eland.
Vipi kitoweo?
Ni wazuri sana, nyama yake ni tamu sana. Hawa nyama yake ni kama ya ng'ombe.
Ndio.
Ni wanyama wazuri sana, wana mafuta mafuta. Kwa hiyo
Kama mtu binafsi anataka kuhitaji kuwapata inakuwaje?
Hayo na nani sasa hivi tuna uwekezaji, unaweza unaomba kibali cha kufuga na tuambie eneo lako liko wapi, tutakuonyesha. Unatuambia kwamba nataka kufuga wanyama fulani na nini, tunakuja kwa watu wa tathmini ya athari ya mazingira NEMC, tunawahusisha wenzetu kuangalia kwamba je, mazingira yako kuna maji, kuna chakula.
Sawa.
Mwingine anasema mimi nataka nifuge tembo bwana. Wanasema kwamba tembo Kwa siku anakula kilo 300 za majani. Hivi niwakaribisha kwa kweli watembee banda la Wizara ya Maliasili na Utalii upande wa wanyamapori hai, waje wajionee wanyama wetu. Sababu hao wanyama ni wa kwetu. Tunapata fedha nyingi kutoka za fedha za kigeni kutokana na utalii. Sasa hivi asilimia 25 ya fedha za kigeni Tanzania zinatokana na utalii. Na watalii wengi wanakuja kwa ajili ya kuangalia wanyama.
Hapa wakati wanakuja, je, kuna kiingilio au bure kabisa kwa Tanzania?
Kipo kiingilio, kipo, sio sema bure, kiingilio kipo kwa sababu simba wanatakiwa chakula. Simba anakula kilo 40 za nyama. Lakini sio kila siku, labda baada ya siku na nini. Hawa wanyama wengine, kuna fisi wanatakiwa wale nyama. Kuna wanyama wengine majani na nini. Kwa hiyo zile kiingilio ni kama kusaidia kuwalisha wanyama.
Unaweza kuambia Tanzania kiingilio kilichowekwa kwa sasa hivi hapa?
Sasa hivi naweza kusema kwamba kiingilio ni cha kawaida cha mtu wa kawaida ambacho ni kizuri kawaida kabisa. Ama mtu anayeweza karibu Sio kwa kusema wewe mwenyewe nafikiri umepita kwenye gate pale.
Huwezi kusema hapa mheshimiwa. Nimepita.
Ingekuwa amesema kiingilio kikubwa, papa ungeuliza swali kwamba asa mbona bei kubwa sana?
Ni kweli.
Kwa hiyo kiingilio cha kawaida hata kizidi 5,000, kifika 5,000 kiko chini kabisa. Na kwa watoto ambao
Mtazamaji kweli kabisa, mimi nimefika pale nimeona kiingilio cha chini kabisa. Popote ulipo duniani unaponiona sasa hivi, hakikisha njoo Tanzania. Uliokuwepo Tanzania njoo Sabasaba, utaona mambo mazuri kabisa mtazamaji wangu. Neno la mwisho mzee wangu.
Mimi ni waombe wa Tanzania tawaje watembelee ili banda la Wizara ya Maliasili na Utalii upande wa wanyamapori hai, wapate elimu. Watu wanaangalia kwenye TV kwa tumeona simba, chui, na waje hapa muone physically kabisa. Watapata elimu nzuri, kuna vijana wetu watawaelezea vizuri. Mandhari mazuri hapa, hata kama umekuwa Dar es Salaam huko sasa hivi ni joto kule mjini Samora sijui wapi. Ikifika saa 9 njoo hapa kwenye, angalia sasa hivi hali ya hewa hapa.
Safi kabisa.
Unaona watu sasa hivi safi, hamna kusweti wala nini.
Aliyekuwa duniani anataka kuone akupate wewe ili mambo mengine yaendelee na kupata mitandao aina gani kivipi labda.
Sisi mitandao ya kijamii yote tupo.
Waelezee.
Tanzania Tawa underscore Tanzania unatupata kwenye Facebook na Tanzania Wildlife Management Authority, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania unatupata.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwenye Instagram tupo, kwenye Twitter tupo.
Sawa. Sawa.